Serikali ya Uingereza imesema inaunga mkono utafiti unaonuiwa kubaini iwapo chanjo za makampuni tofauti zinaweza kutumika kwa dozi ya kwanza na ya pili ya korona. Zoezi la kuandikisha wale watakaohusishwa kwenye utafiti huo linaanza leo Alhamisi, ambapo zaidi ya watu 800 wenye umri wa zaidi ya miaka 50 kila mmoja wameombwa kushiriki.
It's the support vaccines can't
Nadhim Zahawi, waziri anayesimamia operesheni ya utoaji chanjo, amesema kwamba utafiti huo hautaathiri mchakato wa usambazaji wa chanjo za COVID-19 na kusema kwamba rekodi za aina mbalimbali za virusi zitawekwa ili kuhakikisha kuwa Uingereza iko tayari kukabiliana kwa kutumia chanjo zilizoimarishwa. Ubalozi wa Marekani nchini India leo umetoa wito kwa serikali ya taifa hilo kuanza tena mazungumzo na wakulima ambao wameghadhabishwa na sheria mpya za kilimo ambazo zimesababisha maandamano ya miezi kadhaa. Kupitia taarifa, msemaji wa ubalozi huo amesema kwamba Marekani ingependa kuona utatuzi wa mgogoro huo ukifanyika kwa njia ya mazungumzo kati ya pande zote mbili. Maandamano hayo ambayo awali kwa kiasi kikubwa yalikuwa ya amani yaligeuka na kuwa ghasia tarehe 26 mwezi uliopita, wakati wahusika walipoingia ndani ya mji mkuu na kuzua ghasia baada ya maadhimisho ya uhuru wa nchi hiyo. Wachambuzi wanasema suala hilo ni nyeti kwa utawala wa Waziri Mkuu Narendra Modi. Wachambuzi wanasema suala hilo ni nyeti kwa utawala wa Waziri Mkuu Narendra Modi. Kabla ya ghasia hizo, serikali yake ilikuwa imefanya duru kadhaa za mazungumzo na wawakilishi wa wakulima hao, lakini kwa sasa hatma ya duru zingine za mazungumzo haijulikani. Mwili wa mchapishaji vitabu maarufu wa Lebanon ambaye pia ni mkosoaji mkubwa wa kundi la wanamgambo la Hezbollah umepatikana leo ndani ya gari lake ukiwa umepigwa risasi kwenye kichwa na kifuani, kwa mujibu wa maafisa wa usalama wa nchi hiyo. Mwili wa Lokman Slim mwenye umri wa miaka 58 ambaye pia alikuwa mwanaharakati wa kisiasa na mtafiti ulipatikana kwenye gari lililokuwa limeegeshwa kwenye barabara iliyo katika kijiji kimoja kusini mwa nchi hiyo. Afisa wa uchunguzi alisema Slim alipigwa risasi kwa karibu kwenye kichwa na kwenye shingo na pia kwa kifua na kwamba alifariki papo hapo. Maafisa wa usalama wamesema uchunguzi umeanza kubaini ni nani waliomuua mwanaharakati huyo. Na watu wawili wamethibitishwa kufa na wengine zaidi ya 90 kujeruhiwa kutokana na kuvuja kwa gesi ya amonia katika kiwanda cha kutengeneza barafu kilicho kwenye mji mkuu wa Ufilipino. Kwa mujibu wa maafisa wa serikali, mamia ya watu pia walitoroka eneo hilo wakihofia usalama wa afya yao. Mamlaka zimesema kwamba wachunguzi wamepata vigae na tangi lililokuwa likivuja na kwamba viwango vya gesi hiyo amonia vilikuwa juu zaidi na hivyo basi kuchelewesha juhudi za uokozi kamili. Kiwanda hicho kimeamriwa kufungwa hadi pale kitakapoweka mikakati inayohitajika ya kiusalama.